One SK News.
Hivyo. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuna baadhi ya waajiri wamekuwa na tabia za kuwahamisha wafanyakazi bila kuwalipa stahiki zao ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Sisi katika mkoa tulishaagiza waajiri wote kuhakikisha wakati wanapanga kumhamisha mtumishi yoyote kwenye eneo lake la kazi wawe tayari wameshatayarisha maslahi yake. Aidha, nitoe wito kwa taasisi zingine za serikali na binafsi kuhakikisha stahiki za watumishi wao waliopanga kuwahamisha wapewe stahiki zao ili kuepusha minung'uniko kutoka kwa wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, rushwa ni adui wa haki na palipo na rushwa hapana huduma bora. Wafanyakazi wote ni muhimu tukawa wazalendo, tukataa rushwa katika sehemu zetu za kazi. Aidha, kwa wale watumishi ambao wataendelea kupokea rushwa, vipo vyombo vya serikali ambavyo vitachukua hatua kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Na aidha, TUCTA mnalo wajibu na jukumu la kuhakikisha kuwa mnawakumbusha wafanyakazi wote madhara ya kupokea na kutoa rushwa. Ndugu wafanyakazi, nchi yetu kwa sasa imeingia katika wimbi la mmomonyoko wa maadili katika maeneo yetu sisi miongoni mwa jamii, na hivyo hatuna budi kutenga muda kwa ajili ya kutoa malezi bora kwenye familia zetu na jamii kwa ujumla. Aidha, kila mtumishi ana wajibu wa kuhakikisha anakuwa karibu na watoto na kufuatilia mienendo yao. Turudi kwenye mila na desturi zetu za zamani ya kuwa mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, hivyo jukumu la kumjali mtoto ni letu sote. Mkoa unatoa wito kwa wananchi na taasisi za dini, shule kwa pamoja kupiga vita masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, ikiwa ni hatua muhimu kuimarisha ustawi wa jamii yetu. Hali kadhalika, mkoa unapinga na unatoa wito kwa waajiri kuhakikisha maeneo ya kazi ni salama na hayana viashiria vya unyanyasaji wowote wa kijinsia katika maeneo yetu ya kazi. Ndugu wafanyakazi, mtambua kuwa maadhimisho haya sitaweza kujibu yote yaliyoelezwa na viongozi wa TUCTA na katika risala yetu. Milango bado iko wazi kuja na tukajadiliana pamoja kuhakikisha masuala mbalimbali yaliyoelezwa ambayo yapo chini ya uwezo wetu tukayapatia ufumbuzi kama mkoa wa Mbeya, lakini yale ambayo yanahitaji utatuzi wa kisera na kisheria yote tutayafikisha katika mamlaka zinazohusika.
Kwa majina naitwa Godfrey Mwakibinga, ni afisa mipango Chunya. Siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 ni siku ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi nina imani na mama. Kilio kikubwa cha wafanyakazi ni ongezeko la mshahara. Kwa hiyo kama mtumishi, kwa niaba ya watumishi wengine nina imani na mama. Baada ya kukaa kimya muda mrefu, ameahidi sana, lakini na imani naye mwaka huu tunaweza tukapata ongezeko la mshahara. Na ndicho kilio kikubwa cha watumishi, kwa sababu gharama za maisha zimepanda na mahitaji ni mengi. Kwa hiyo tunatarajia huo uwiano kuupunguza kidogo kulingana na gepo lililokuwepo karibuni miaka 7 hivi nyuma. Kwa hiyo tuna imani kwa mwaka huu mama anaweza akasema neno na watumishi tukafarijika.
Kwa majina anaitwa Sado Kintole, mimi ni mtumishi kutoka shirika la reli Tanzania na Zambia TAZARA. Kubwa sana sisi tunatarajia kwamba kwa hotuba ambayo imesomwa hapa, hotuba nzuri na ambayo imegusa mahitaji yale ambayo sisi wafanyakazi tuliyahitaji yasemewe, ili kusudi Mheshimiwa Rais, kwa kuwa yeye ndiye msemaji wa nchi na ndiye mkombozi wetu sisi wafanyakazi, Kwamba yale maombi yetu ambayo yamepitia ofisi ya chama cha wafanyakazi katika mkoa wetu sisi wa Mbeya, kama Mbeya tunasema kwamba tunatarajia kwamba maombi yetu yale atayatekeleza na tutayapata kwa wakati, yale yote ambayo yanahusu nyongeza zetu za mishahara pamoja na stahiki mbalimbali za nafasi zetu za makazini huko.
One SK News.